Harusi.
Ndio.
Sisi tunaenda kufanya nini?
Wedding.
Wedding.
Wedding. Na kwa taarifa za haraka haraka, nilichelewa kuja kwa sababu nilikuwa na vikao ambavyo watu na Watanzania.
Tuambie mwenyekiti.
Kwa mfano leo airport imejaa wageni wanaoingia, hawaamini kama Nandy kipenzi cha watu anaolewa, hawaamini Billnass kama anaoa.
Kuja kwenye harusi.
Airport imejaa, ndege za Zanzibar zinavyowasili
Na wageni.
wageni. Ukiuliza nini wanakuambia wedding.
Sasa watu wa Msumbiji, watu wa Msumbiji.
Watu wa Msumbiji, Kongo, Bozalo Kopelala, Sambe mboka ya tuna nini mazoli beta ya wana Ngola liboso yangala
Ndio.
Hapo sasa.
libose na ngai to yebi angala la abilinase ende nande wedding yoka kolela bazambe.
Hapo baba. Hapo. Hapo baba. Unajua wenyewe unamalizaje ulivyosema mwenyekiti? Zinzi.
Nzinzi.
Atopombo alikolo ali ndekete.
Hapo kesho kutwa kuna nyimbo pale itapigwa inaitwa Boko Sepela.
Kwenye harusi hapo.
Hapo sasa.
Boko Sepela.
Aha.
Boko Sepela unajua maana yake?
Hapana.
Atakueleza Jose.
Jose Mara anaelewa. Alafu Jose Kikongo anakijua hivi Mwijaku nani Nyerere chongeni cha kweli?
Boko Sepela.
Eh, uko cha ndani hicho.
Chandani hiki wanaongea kina Kofi, kina Wazekwa, Jibe Jibe Lango, Mote ya Biyoko, ya Belinase, ya Jantengo, ya Nande, ya Wedding, Afrika Mashariki yote.
Cha ndani. Ah. Sawa bwana. Sasa
Takaa sana hapa nimekwambia.
Nani, ngoja gea, nimeambiwa tuna maandamano ya watu wa Mburahati Vingunguti kuelekea uwanja wa Taifa.
Ndio.
Nia na mazumuni kuangalia hili tukio. Nafikiri katika ratiba zenu itabidi mpite uwanja wa Taifa kwa sababu watu wa Mburahati, Vingunguti, huku Kiluvya wote wataenda uwanja wa Taifa. Mpite msalimie wazee wao warudi nyumbani kwenye harusi.
Sasa shughuli jamani.
Tulichokifanya, hatuwezi kuwamtembeza malkia wa mziki nchi nzima. Tunachokifanya tutafunga screen. Tunafunga screen zile kubwa zile. Kwa mfano Tandale watakuwa na screen yao.
Ndio.
Mwembe Chai wana screen yao. Buguruni wana screen, wanaangalia wedding.
Sawa sawa.
Tamka taratibu, wanaangalia sio wedding wewe msalamu, tamka taratibu, wanaangalia kwa taratibu dada.
Wedding. Wedding. Hebu sio ni
Nikikwambia wanaangalia wanasema wedding.
Okay, wedding.
Unaivuta wedding.
Okay, wedding. Sasa sikiza Steve. Na tukiwa hapa tutaanza kujiona huko tutakao kuwa tuko nyumbani ni kuanzia kanisani au kuanzia ukumbini kule Mlimani City?
Ndio. Tumewapa full package. Tumewapa full package.
Package.
Unajua moja ya sifa dini yetu ya Kikristo, sehemu nzuri zaidi huku ndio tunaenda kufurahi tu. Sehemu nzuri zaidi ni pale watakapomsikia Nandy anasema niko tayari kufa na kuzikana, nimekubali.
Nimekubali.
Ndio pale Watanzania oya oya.
Ndio. Vigelegele tunapiga lelelelelele.
Waingereza wanaita clap your hands, watu wana hands, au sio?
Tuna clap your hands.
Na pale Billnass napo atasema nimekubali, wewe ni wakufa na pale ndio harusi.
Zikana. Ndio.
Harusi ni pale. Umeshanielewa. Lakini kikubwa zaidi nadhani leo nitakavyo Ijumaa nitakuwa airport kumpokea Mantum.
Manani?
Mantum.
Ndo nani wewe?
Waarabu hao wanakuja.
Wanakuja kwenye harusi?
Wanakuja, sio harusi wewe, Al Jazeera.
Ah, kwenye wedding haya Al Jazeera.
Wanakuja na mmoja ananiambia ananipigia simu hapa.
Aha.
Wanaingia siku ya Ijumaa.
Sawa sawa.
Anakuja na Mabuhut. Naye anakuja Mabuhut.
Anakuja kwenye harusi, kwenye wedding.
Wanakuja kwa ajili ya shughuli ya Nandy. Mimi nataka kuwaeleza tu ndugu zangu.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tuwashukuru Watanzania kwa ujumla kwa kuipokea hii.
Ndio.
Lakini tuishukuru Clouds, tuwashukuru waandishi wote wa habari wa nchi hii na tuishukuru serikali. Maana siku hiyo na serikali nayo inalindima mule yote.
Itakuwepo pale.
Alafu kwa kifupi tu nakwambia anakuja.
Nani?
Ushaelewa tayari. Nando usitie aibu.
Kwa hiyo tutarajie nini huko jamani Steve Nyerere siku hiyo kwenye ukumbi, kwenye hiyo wedding?
Cha kwanza tumewapa nafasi waandishi wa habari. Nao watakuwa na sehemu yao na meza yao.
Ndio.
Tunataka tuwape uhuru kwa sababu vyombo vya habari na sisi ni baba huyu, baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja.
Cha pili, kama kuna mzamiaji unajitayarisha, ukiamua kwamba utatukomoa kamati, utajikomoa mwenyewe.
Ndio.
Tutakung'ang'aniza mpaka kilichokuleta ukipate.
Ukipata.
Utakunywa na kula na kubeba. Maana kuna mifuko.
Utaondoka unatambaa siku hiyo.
Kuna mifuko imeandikwa Billnass Nandy take away.
Okay. Ya kubebea vyakula hiyo.
Kezakele. Cha kwanza. Lakini cha pili tumehakikisha shughuli ni watu.
Ehe.
Tumehakikisha katika ile mnaita nini ile?
Ipi hiyo?
Hii mavazi mnaita nini?
Dress code.
Dress code. Unajua mimi nimesoma Russia.
Ndio.
Dress code tunahakikisha kwamba zitakuwa ndo zimetapakaa mule ndani.
Sawa sawa.
Ila kuna watu ambao hatukuwatarajia kutokuwaona. Kwanza sio marafiki wa Nandy wala sio marafiki wa Billnass Na ni wasanii wakubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini wamekuja na watakuwepo, kuanzia wasanii wa filamu na kuhakikishia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, mpaka wanne star utamuona siku hiyo.
Sawa sawa. Atakuwepo eh?
Atakuja na nyoka mwenyekiti?
Basi anakuja nini? Na nyoka.
Wanne achelewe kuja na nyoka, atakuja naye.
Hapana.
Aje naye hairuhusiwi.
Wewe unasema mwenyekiti.
Hata kuja nao. Basi sawa. Tutarudi kuzungumza na maharusi Nandy pamoja na Billnass hapa hapa, lakini tunaendelea kukusisitiza au kukukumbusha kushiriki kucheza mchongo pesa. Namba ya kampuni ni 32 13 33. Kumbukumbu namba utaweka neno pesa, kiasi utaweka shilingi 1000, na mshindi wa mwisho wa sasa hivi saa 6 mpaka saa 7 anaondoka na shilingi 800,000.
Huyo ni Nandy anaingia, huyo ni Nandy anaingia, huyo ni Nandy anaingia, bibi harusi mtarajiwa. Njoo hivi paki hapo, taratibu taratibu. Sijajua nani anaendesha, lakini niwaambie tu harusi imewezekana. Bwana harusi na Billnass humo humo anatumia gari ya Nandy. Yuko wapi? Billnass kashuka na gari yake. Gari yake. Billnass karibu. Karibu sana Billnass, karibu sana Billnass, karibu sana Billnass. Bwana kwa usiwe na haraka Billnass, kwanza hongera. Naona umekuja na ile gari gani? Kluger. Unakuwaje unatumia gari ya bei rahisi? Milioni 20.
Msogee mbele basi.
Milioni ngapi? Huyu ni Billnass, namtanguliza kuingia kwanza kabla ya bibi harusi.
Bi harusi yuko wapi sasa?
Subiri kwanza, kuna utaratibu unatoa.
Jamani, mimi nimejua bi harusi.
Billnass amevaa kitamaduni kabisa. Kaa hapa.
Karibu bwana harusi, japo tumechelewa.
Kwa hiyo unakaa kulia, mwanamke anakaa kushoto. Sawa? Wakati Billnass ameingia, nilikuwa na mhoji. Kwani sheria mwanamke anakaa kushoto.
Billnass sogea huku. Ndio Billnass atakiwa akae hapa. Alafu kulia kwa au huko ndo kushoto.
Mwanamke kulia. Wewe. Kwa huyu kushoto. We gea usije ambaye ameamua kufunga kila kitu, kusema mimi nimeamua kumaliza safari yangu ya maisha na Nandy.
Si ubavu wake wa kushoto.
Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Nandy. Naomba afande mfungulie Nandy. Ngoja mvua, ngoja. Naomba mwamvuli, afande usishuke. Naomba mwamvuli, naomba niletewe mwamvuli.
Baraka za mvua.
Siwezi kumshusha bila kupewa mwamvuli. Nipe huyu mwizi nani kamwambia ingia kwenye gari? Wewe unasimama nje, hautaki kuingia kwenye gari. Vipi? Ni kazi yako kuloa. Mabibi na mabwana, mabibi na mwamvuli kwangu. Mabibi na mabwana, Nandy mama, Nandy umetaradadi, twende mama.
Katunzi, mko mbele sana wanangu. Kubwa simu.
Dada twende. Mshike mkono wewe.
Moja kuna msiba.
Nandy mambo. You look so beautiful. No more. Sikia pronunciation hiyo. Twende mama.
Mleta huku bi harusi.
Namleta. Twende usiloe Nandy. Twende usiloe Nandy. Asante. Billnass hongera mama. Hongera baba. Unajua kutunza.
Anajua kutunza.
Anajua kutunza. Anajua kutunza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.